Kwa kweli unanipita rohoni. Tena najisikia starehe, burudani. Tena mwali unanipepea. Kuniita Muhsini. Watu wengine utasikia Mzee Muhsini, Mzee Muhsini, wananichefua sana. Umri kama kumi wanaita Mzee Muhsini kweli? Lakini wewe unaniita tu Muhsini, ngoja, Muhsini subiri. Mashallah, haya na tuendelee. Ulikuwa unasemaje?
Hivi Mzee Muhsini, hiyo kuja kuja hapa kila mara mchana mimi sipendi.
Bibie, wasiwasi yako iko wapi?
Wasiwasi ipo. Unakuja mchana hapa unajiachia, unakuja mchana, yani muda wote unakuja. Wewe uone watu wanakuona, macho ya watu wanakuona unavyoingia na kutoka.
Hakuna wasiwasi, ondoa shaka, kwa sababu watu ni watu na sisi ni watu. Kwa sisi tuna yetu na wao wana yao. Wasiwasi yako ni nini? Lakini isitoshe wewe ni mchumba wangu, hata kama atakuwa ameniona watu wangapi, bado hakuna tatizo, kwa sababu wewe ni mchumba wangu, nimekutolea barua, bado ndoa tu. Kuna maajabu gani?
Hapo hapo kwenye kipengele changu, kipengele cha barua. Kwa hiyo kama barua mshaandika, unaona shida gani kumalizia tukaoana tu? Si unioe tu ili mradi niwe mke wa halali.
Hizo taratibu za kuoa mimi ndo nazoendelea nazo. Hapa nilipo nawaza sana kichwani kwangu.
Wenyewe humo ndani. Hodi. Hodi.
Mke wangu huyo.
Wenye nyumba.
Farahia.
Wenyewe humo ndani.
Sasa uko unaingia wapi?
Nenda kafungulie. Leo usimwambie kama niko hapa. Usiseme. We. Usiseme huko.
Hodi. Hodi.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Wenye nyumba. Wenyewe humo ndani.
Karibu.
Ah, asante.
Habari?
Kwema tu, vipi hali?
Safi, karibu.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mama Su, sijui nimemkuta.
Hapana, Mama Su hayupo.
Hayupo, katoka au?
Amehama Mama Su mbona muda.
Subhanallah, Subhan.
Ah, vipi? Huyu ameondoka dogo?
Namshukuru Mungu tayari ameshapata gari.
Ah, vizuri sana. Lakini pesa umempa ya kutosha?
Kwa pesa nimempatia ya kutosha. Na imani wazi ya kwamba itakidhi kwenye msiba ambao aliokwenda. Kama atatoa yote. Najua kwamba unamfahamu mtu mwenye alivyo.
Yule akili zake zinafahamika vizuri.
Ndio.
Sasa mimi natoka hapa. Nafikiri naomba uwe makini kidogo hapa nyumbani. Si unajua?
Sawa. Naomba nikuulize kitu kimoja. Samahani lakini.
Bila samahani.
Ndio. Kwa sasa hapa ndani nimebaki mimi kama mimi. Ehe, unajua tena toka ingia na nini na nini na labda siku moja naweza nikatoka, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafanya nini? Akaangalia angalia hapa. Swali langu lilikuwa nalenga kuhusiana na Zulfa. Kwa maana kwamba juzi tu hapa tumetoka kumtimua. Siwezi kusema kwamba umemtimua kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwepo pia.
Ndio.
Ehe, tumemtimua. Nilichohitaji kujua kwamba je, ndio mwisho au kipi kinachoendelea kati ya wewe na Zulfa?
Kwa hiyo chumba chake ndio umehamia wewe?
Hapana, kuna mtu ameingia sumu.
Sasa sijui unaweza ukanielekeza anapokaa?
Hapana. Sipajui alipohamia Mama Su. Kwani namba zake za simu huna?
Namba zake ninazo, lakini nimejitahidi kumpigia lakini simpati. Ndio maana nikaamua nije tu kumuulizia hapa nyumbani kwao.
Amehama muda kweli.
Aya, basi nashukuru dada, asante.
Haya.
Subhanallah, Subhanallah.
Hilo kwanza ni kutoe wasiwasi. Mimi nilikutana na mzee wa hadhi. Kiukweli yule mzee Mwenyezi Mungu amemjalia hikma sana au upeo mkubwa. Kuna mambo mengi ambayo amenishauri, amenielekeza na nimeyafanyia kazi. Na siku sio nyingi hivyo nitaelekea kwao na Zulfa kwa ajili ya mazungumzo, kwa ajili ya kuliweka sawa hili jambo.
Aise.
Kwa kweli acha nikupongeze kwenye hili. Na huyo mzee amjalie kila la heri, kwa maana nilikuwa na wasiwasi tena. Si unajua ngoma nishabaki mimi mwenyewe. Kuunguza unguza malaika nayo sio kitu kizuri bwana. Haya mzee wangu.
Haya haya haya.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Sasa kinakuchekesha nini?
Nilivyojifunika hiyo doli kama mtoto.
Nilijua shuka.
Ogopi wewe. Usema ogopi wewe.
We Mungu.
Kumbe yule ndo mkeo.
Nijifunika doli.
Usema uogopi mkeo wewe.
Kwani mimi namuogopa? Mimi simuogopi.
Kitu.
Wewe kaondoka.
Kaondoka.
Sasa yule ndo mke wangu.
Kumbe ndo mkeo.
Kwa hiyo kaelekea wapi?
Alifuata shoga yake Mama Su kaenda kwao.
Mama Sue, kumbe Mama Sue ndo anakaa humu.
Alikuwa anakaa huko ndio.
Lakini kahama.
Hayupo kama.
Sasa mimi natoka.
Sasa unaenda wapi? Wewe usema muogope mkeo, uogope watu wewe, macho ya watu.
Mimi simuogopi, tutakuja kuzungumza baadaye.
Haya.
Subhanallah, Subhanallah,
Mama, mi naona huyu baba hata hanipendi.
Kwa nini mwanangu?
Ameniambia nirudi kule kule aliponiacha kule.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar.
Dada!
Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola.
Mwanangu.
Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha.
Yaani mwanangu siku moja utafikiri siku 100. Uwepo wako kumbe una umuhimu wako humu ndani. Wao nyingine jamani. Niambie mwanangu za huko.
Salama, shikamoo.
Maraba, vipi hali?
Salama.
Jamani Zulfa. Yaani umenitia wasiwasi mwanangu, mimi sijalala leo. Hivi unajua sijalala leo?
Ndio hivyo mama, nimerudi.
Nimeamini mtu chake. Haki ya Mungu. Mtu chake, haki ya Mungu. Yaani sijalala kabisa. Akili yangu yote kwa huyu ananipa taarifa na kwambia nimebaki nimevurugwa. Sijui hata naingilia wapi. Ha? Kwema huko lakini.
Salama mama.
Najua unapitia magumu sana mwanangu. Lakini yote yataisha haya. Mungu ni mwema. Sawa?
Sawa mama.
Yaani alikukumbuka huyo, usimuone hivyo. Hana raha, anakwambia kumbe huyu ujeuri wake wote wewe ndo kiboko yake.
Na wewe vipi? Mbona mpaka saizi uko hapa? Si muda wa shule huu?
Dada jamani, ndio umechanganyikiwa kiasi hiko. Leo si Jumamosi.
Kavurugwa dada yako. Haki ya Mungu.
Nilikumisi sana dadangu jamani.
Eti. Mama, hivi baba yupo ndani?
Toka alipoondoka hapa asubuhi mpaka saizi hajarudi. Na angekuwepo hapa eka eka zake singezisikia tu ndani. Hayupo, hajarudi. Tena fanya nenda ndani. Maana yake akikukuta hapa, si unamjua sekeseke lake.
Hey, jamani mama. Kaja sasa hivi tu dada aende ndani tena.
Akapumzike kwanza, kachoka huyu.
Tuondoke wote.
Tena.
Wewe usiwe na wasiwasi. Nadhani huyu baba yako anataka kutufanya sisi kama watoto wadogo humu ndani. Analolitaka yeye ndio anataka liwe hilo hilo. Basi wewe usijali. Mimi tayari nimeshaongea na mjomba wako. Na nimemweleza kila kitu kinachoendelea humu ndani. Mwanangu, wewe usiwe na wasiwasi. Nadhani unajua ni jinsi gani mjomba wako anamudu baba yako. Ataongea naye kila kitu kitaenda sawa. Tumeelewana mwanangu?
Sawa.
Na kingine, hawezi kukuozesha ndoa eti kama kiroba cha taka tu. Nataka mwanangu uolewe ndoa ya maana. Ndoa ile ile ya furaha na amani ndani humu mtawala. Nadhani unanijua mimi mama yako. Sinaga jambo dogo.
Hiyo ndoa. Na sitaki uolewe ndoa za uji bwana. Ndoa za uji hazichelewi kuvunjika hizi. Uolewe ndoa mwanangu, Ramadhani ikiisha, unaolewa unakwenda kwa mume wako, safi kabisa. Hizi ndoa za uji hizi, achana nazo. Hakitotokea chochote kibaya. We kuwa na amani, fanya shughuli zako humu ndani, kama kujatokea kitu, we niachie mimi. Tumeelewana?
Sawa mama.
Kingine nimeongea na Mama Martin kule, nimeshaweka oda ya miogo. Kachukue miogo, nimeshaweka oda pale. Tuje tupike iftari yetu tuigonge. Yaani wala usiwe na wasiwasi. Nenda mwanangu.
Sawa mama.
Asitutie kaeka ya roho bwana we.
Haya mama, sawa.
We kuwa na amani mwanangu.
Haya.
Kachukue miogo saizi. Kuwa na amani binti yangu.
Sawa mama.
Subhanallah,
Salam min Allahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi tatima saliha wa ja'ala kafu min kulli kain wa biqudratihi ja'ala nun min anwari wa huwa sayyiduna
Mume wangu mimi
Mwambie mke wangu.
Muhammad.
naona umetulia baba.
Mashaka gani? Sina nyendo.
Yaani mume wangu somo ya leo. Ah, somo kali. Japo jua hamna lakini
Yaani nyie mnaga shukurani. Kwa nini nasema mnaga shukurani? Likitoka jua unasema leo jua. Ikija hali ya hewa kama hii unasema somo ndo inazidi sana. Bora tu. Somo imani mke wangu. Mimi kama hapa niko namsikiliza Al-Ustaz Mvana, nakumbuka kumbuka vitu vidogo vidogo ambavyo vingine muda mwingine unavijua lakini unavidharau, unavijua ila unavisahau. Unapata pata.
Alafu mume wangu, hivi kwa nini mwezi huu wa Ramadhani watu huwa wanaamka sana kwenye kufanya ibada? Yaani misikiti imejaa, wale wanawake ambao unawaona miezi tofauti na Ramadhani hawavai ushungi, wanavaa visuruali tu, lakini kwa mwezi huu mtu na chungu chake ukimwona mtaani unamshangaa, ndo huyu kweli nilikuwa namuona kipindi cha nyuma. Yaani watu wanaamka sana kwenye kufanya ibada, misikitini safu zote zinajaa mpaka nje, watu wanafanya ibada. Hivi kwa nini ni mwezi huu tu, lakini miezi mingine watu wanafanya habari zao, wanaachana kabisa na masuala ya Mungu.
Mke wangu, kwanza kuna uwezekano kabisa wanaofanya hivyo wanajua wanachokifanya, lakini wapo wengine maamuma wenzangu na mimi pia hawajui wanachokifanya. Lakini anayejua anachokifanya, kuna vitu vinatafutwa katika mwezi wa Ramadhani. Binadamu sisi tumeumbwa na nyongo, tuna mapungufu mengi, lakini kwenye mwezi huu mtukufu Mwenyezi Mungu ameahidi kumlipa mja wake maradufu ya vile anavyowalipa katika siku za kawaida. Na usichokijua, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kuna siku moja muhimu kwenye siku 30 au zile 29. Hiyo siku ukiipata wewe umefaulu katika watu waliofaulu. Unatakiwa ujue Mwenyezi Mungu katika masiku ya mwezi wa Ramadhani kuna siku moja ameiteremsha kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hiya fi akhiri
Al-awakhir.
al-awakhir. Sasa hiyo siku Mwenyezi Mungu ameahidi kwa kinywa chake, anasema tanazalul malaikatu waruhu fiha bihidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu anasema watatelemka malaika. Malaika hao wakitelemka wanakuja kuchukua ile istaghfiru yako, namna wewe Mwenyezi Mungu unachomuomba wanaandika, na usiku huo unakuwa ni wenye usalama mpaka alfajiri yake. Kwa siku hiyo ukimwomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema utaupata, ukimwomba pepo umepata, ukiomba utajiri utaupata. Niambie nani asiyotaka? So pointi tatu tu, mtu kashafanya mambo yake ajabu yote, lakini akaja kuungama na Mwenyezi Mungu katika yale makumi matatu, akaja kujipata katika hilo kumi la mwisho, na hilo linapatikana kumi la mwisho katika ile hesabu, kumi la kwanza, la pili, kumi la mwisho ndio inasadikika hiyo siku iko. Kwa mtu kama umeoa, maana yake pia Hata maisha yako ya kiusalama wa ndani hautokuwa kwenye zinaa. Hiyo siku inakuhusu.
Au ndo maana watu hawafanyi ibada miezi mingine yote, wanasubiri mwezi wa Ramadhani kwa sababu wanajua kuna siku moja tu ya kupata kila anachokihitaji.
Ubaya uliokuwepo unajua uko wapi? Kwenye kufa kuna fumbo. Wewe unaweza ukasema naisubiria Lailatul Qadri mwezi ujao, mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anachukua roho yako leo, unaondoka na kiroba chako cha dhambi. Ila tu mimi siwabezi wale wanaoifuata nusura ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya msingi mtu huanzia kujifunza kuishi vyema ndani ya ule mwezi. Kwa kutokea pale kwenye miezi inayofuata ni vizuri zaidi akaendelea kuendelea kustaghfiru ile nafasi yake ya kumuhofia Mwenyezi Mungu. Ramadhani kwake inakuwa kama fundo. Na wapo watu wakiingia kwenye Ramadhani wakianza ibada mpaka Ramadhani imeisha, unamuona anapambana na ibada yake, yani nafsi inakuwa imekufa, nyoyo zinakuwa zinakufa kwa ajili ya Allah.
Fanya ndugu.
Ndani. Hivyo mke wangu, tunatakiwa tufanye ibada sisi siku zote.
Ila mnao sasa na wewe na wenzie na shehe hivi ndio mpambane mnavyotoa mawaidha misikitini, mitaani, watu wanafanya ibada mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola. Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha. Ya Allah.